Selemani, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa vizuri kabisa.
Alhamdulillah niko vizuri.
Kuna siri gani ya wewe kuingia kipindi cha pili alafu kuonekana kufanya vizuri?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia hii kusema naingia na nafanya vizuri pia ni maono ya kocha. Kocha pia ndo anakuwa anajua jinsi mechi inavyoenda na muda gani wa kufanya sababu. Kwa hiyo napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu anaponipa nafasi. Mara nyingi huwa napenda akinipa nafasi huwa najaribu kumuonesha kwa sababu gani najaribu pia kumuonesha kwa namna gani ambaye ananiamini naenda kuonesha ambacho ananiambia kunipa maelekezo.
Nikikuuliza mechi ambavyo umeiona wakati upo nje lakini pia hata wakati umeingia, kiufundi ilikuwa na mechi namna gani sisi dhidi ya Mtibwa Sugar?
Cha kwanza ilikuwa ni mechi ya mbinu nyingi. Na pia ukiangalia hata kocha wakati naingia aliniambia kuwa nikimbie nyuma ya mabeki, na hata goli ambalo nimelifunga ni nimekimbia kwenye space na nikakutana na mpira nikafanya maamuzi sahihi na nikaweza kupata goli.
Sawa. Unadhani sisi tulikuwa bora kwenye maeneo gani tukaweza kufunga vipindi vyote viwili na kupata ushindi?
Naona tulikuwa bora katika maeneo yote kuanzia goalkeeping, center back, ukija kwenye midfield na attackers. Tulikuwa tuko vizuri na ndio maana hata kipindi cha kwanza tumepata goli moja, then kipindi cha pili tukapata magoli mawili. Kwa hiyo inaonyesha timu ilikuwa imebalance kote kote.
Sawa. Kwenye lile bao ambalo ulifunga, pengine ulipiga chenga wote tulikuwa tunaangalia. Option tulikuwa tunaiona ni kudonyoa mpira tu au kuupiga kwenda kufunga. Lakini wewe ukaamua kupiga chenga na mguu wa kushoto, kama sikosei ukaja kumalizia kupiga chenga na mguu wa kulia, ukaja kumalizia na mguu wa kushoto. Ulisha kufunga namna ile, imejirudia ukasema nifanye kwa usahihi zaidi au ilikuwaje?
Huwa situation kama zile huwa mazoezini huwa najaribu sana, lakini pia leo na nimejaribu na nimefanikiwa kwa sababu kipa jinsi alivyokuja ilikopo option ilikopo ni ya kumpunguza. So kwa ajili ya kwa sababu weza ningefanya kuongezea huenda kuna mawili, aidha ungetoka, lakini pia nikatumia utulivu na kuweza kumpunguza goalkeeping na kuweza kupasia mpira.
Sawa. Rekodi zinaonyesha idadi yako ya mabao ambayo umewahi kufunga kwenye ligi kuu ni mabao 6 msimu uliopita. Lakini hivi sasa tunazungumza una mabao 9. Nini kikubwa ambacho kimeongezeka katika career yako ya soka?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ni msimu wangu wa pili kucheza ligi kuu, kwa sababu ni mara kwanza nilikuwa na Fountain Gate, nilifunga magoli 6 katika dirisha dogo, then nikaondoka nikaenda Morocco. Kwa hiyo nimerudi tena awamu hii. Kwa hiyo nimefunga goli 9, kwa hiyo naweza kusema nimevunja ile rekodi yangu ya goli 6 na nikaongeza magoli mengine. Kwa hiyo nipende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda pia kupongeza wachezaji wenzangu kushirikiana vizuri, na kwa sababu magoli yote hao sikufunga kwa sababu naweza mwenyewe, ni wao wananitengenezea nafasi na naweza kutumia.
Sawa, tumalizie. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe wakifunga mabao yao wanasema hili ni zawadi kwa mama yangu, kwa baba, kwa mjomba, hii ni zawadi kwangu. Kila mtu anaya kwake. Wewe je, ili bao ni zawadi kwa mtu au imeisha hivyo hivyo?
Ili bao mimi ni zawadi kwa mwanangu Wilson Nangu pamoja na Montelo. Sababu hata jana
Taratibu kwanza, Nangu nani, Montelo nani? Tuende vizuri.
Nangu ni mchezaji wetu wa Simba ambaye alipata injury na ni mtu wangu ambaye tunatoka mkoa mmoja. Ni mtu ambaye huwa muda mwingi sana tukicheza mechi huwa ananiambia bana Sele, jitahidi ukicheza mechi hii hebu jaribu kufunga goli. Kwa hiyo na jana alikopo jana nimeongea na usiku kabla sijalala. Kuna brother ambaye pia ni wa Moshi ambaye tunakaa kule Goba, tunakaa naye sehemu moja. Yeye alinipigia simu akaniambia bana Sele, kesho naomba ufunge goli afu ukishafunga ile goli leo kwa ajili yetu. Kwa hiyo ile goli mimi nalidedicate kwa familia yangu ambayo ni Wilson Nangu pamoja na Montelo. Ni zawadi yao. Na jana walivyoniambia, leo alhamdulillah nimetimiza na goli ni zawadi yao ya.
Shukrani sana.
Asante sana.